Unasimama kuombea kuhusu vitu,
You talking to God, God solved this problem.
unamshukuru Mungu, Mungu ametatua matatizo yao
God solved that problem. And you get no answer. And you get no answer.
na upate majibu.
Why?
Kwa nini unaomba na upate majibu?
Because the first prayer you need to pray
Lakini maombi ya kwanza uliyopaswa kuomba,
is, God, show me what you want to do about this situation.
Mungu nionyeshe nini unataka ufanye kwa ajili ya hali hii, ndipo Mungu atakuonyesha
And then God will show you. Then you say what God said.
na utasema kila Mungu alichosema.
You've been praying a lot of prayers that are not answered.
Utaomba maombi mengi, lakini hatajibiwa.
Not because God does not want to answer it,
Kwa nini? Kwa nini Bwana hataenda kuyajibu?
but because God said, I can do nothing.
Kwa sababu Bwana amesema, sitaweza kufanya lolote, sitafanya lolote
I will do nothing except I first reveal the secret.
mpaka pale utakapoonyesha sauti yako.
Find out the secret
Tafuta siri za Mungu na useme kila anachokisema.
and say what he said. Jesus said, I can do nothing.
Yesu alisema, anasema sitaweza kufanya lolote.
Even Jesus said, I can do nothing except what I see the Father doing.
Hata Yesu alisema siwezi kufanya lolote. Kila ambacho Bwana hataniambia nifanye, ninasema kila Baba alichoniambia niseme.
I only say what the Father says. So why are you wasting your time?
Mnapoteza muda wenu
Say, God,
kukaa
I need insight.
na kukaa kimya.
Because God does not come here to do anything
Mungu hatakuja hapa kufanya chochote
without you prophesying.
bila kujitabiria.
Man, God does not automatically do anything here.
Na Mungu hatafanya kitu chochote.
Listen, listen, listen.
Nisikilize.
God does nothing here
Mungu hafanyi chochote hapa katika dunia
in the earth without somebody
bila ya mtu mmoja
saying what he's saying.
kusema kila anachokisema.
Thy kingdom come,
Ufalme wake uje, mapenzi yake atimizwe duniani kama alivyo mbinguni.
thy will be done on the earth as it is in heaven. And God is looking for somebody
Na Mungu anaongea na mtu mmoja.
that will have an insight,
Unatakiwa uwe
a revelation on what he is doing.
na mafunuo na kile anachokifanya.
Jesus said, if you ask anything in my name,
Yesu akasema, chochote utakachoomba kwa jina langu nitakifanya.
I will do it. And we think, oh, if I ask it, Jesus is going to come here and do it.
Na unasema niliomba, Yesu hajaja, hajalifanya.
No, no, no.
Hapana, hapana, hapana.
He will do it in heaven.
Atakifanya mbinguni.
Open your two eyes, your spiritual eyes.
Fungua macho yako mawili ya kiroho,
See what he is doing
angalia kile anachokifanya mbinguni na ufanye kitu kile unachokiona akifanya.
and do the same thing that you see him doing. Say the same thing you hear him saying.
Sema kitu chochote unachomsikiliza yeye akizungumza.
That's how it works.
Hicho ndio kinachopasa.
That's why most of us have unanswered prayers.
Hayo ndio maombi yanayoweza kujibu.
Because when you are asking, God starts doing it.
Kwa sababu wakati unapoomba Mungu anaendelea kufanya,
But you're too blind to see what he's doing.
lakini macho yako yamepofuka, anaona alichofanya.
He's showing you the secret.
Unafanya tu vitu vyako, lakini hufanyi chochote.
But you are not good in. 20 years later, 20 years later, you are still struggling with the problem.
Miaka 20 iliyopita unaendelea na tatizo lile lile.
God asked Abraham,
Mungu akamwambia Ibrahimu,
I was supposed to go in one particular direction. The Holy Spirit is taking me in a totally different direction.
Roho ananiongoza katika mwelekeo mwingine sasa.
God asked Abraham to offer him the sacrifice of his son.
Mungu akamwambia Ibrahimu amtolee sadaka ya kuteketeza mtoto wake.
He took the son and he put him on the altar.
Akamchukua mtoto wake akamweka kwenye madhabahu, juu ya madhabahu.
Takes a knife.
Akachukua kisu akataka kumuua, akataka kutoa sadaka yake, lakini Mungu akamwambia achilia hiyo.
He wants to kill him. He wants to sacrifice him. And God said, hold it. And the Bible said, Abraham looked up.
Na Biblia ikasema Abrahamu akaangalia juu, akaangalia juu, akamuona mwana kondoo
He looked up and he saw a ram caught in the bushes behind Same page.
Tunaelewana?
You understanding me?
Mnanielewa?
My people perish because of the lack of knowledge.
Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kutofahamu maarifa.
Hear these words.
Sikiliza maneno haya.
God so loved the world
Mungu alipenda ulimwengu,
that he gave his only begotten Son,
ndipo akamtoa mwana wake wa pekee,
that whosoever believes in him
ya kwamba kila mtu aliyemwamini